Vuta nikuvute inatarajiwa katika sekta ya elimu baada ya chama cha walimu wa shule za upili kupinga hatua ya Wizara ya Elimu kushukisha alama ya kujiunga na vyuo vya walimu hadi D+ kutoka C. Mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba anasema watapinga hatua hiyo kwa kuwasilisha kesi mahakamani, kwani ni hatua ambayo itaathiri ubora wa elimu humu nchini.
And we urge those communities, the students with grade D+ to urgently enroll in teacher training colleges.
Hata viongozi wa North Eastern wakatae, sababu hili ni suala la ubaguzi.
Ni hisia mseto kutoka kwa wadau tofauti wa elimu nchini. Waziri wa Elimu Amina Mohamed ametetea msimamo wa wizara yake kurudisha chini alama ya kujiunga na vyuo vya walimu hadi alama ya D.
Go around the country and tell me whether you think the foundation that exists across the country, right, allows us to have one standard across the board.
Waziri amewarai wahusika wa elimu nchini kuunga mkono mwelekeo huu ambao ni njia mojawapo tu ya kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka katika kaunti ambazo zinakumbana na changamoto za kiusalama na maendeleo wamepata nafasi sawa na wanafunzi kutoka maeneo mengine nchini. Lakini sasa uwanja wa elimu utashuhudia kivumbi, kwani chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kimesema katu hakitaunga mkono hatua hiyo. Mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba amesema hatua hiyo itachangia kudorora kwa viwango vya elimu nchini na kwamba watatafuta suluhu mahakamani.
Mwalimu huyu ambaye anatakikana awe na qualifications za D ama chini ya D kufundisha, ndiye anatakikana awezeshe mwanafunzi kupata A.
Ni msimamo ambao umeshikiliwa na tume ya kuwaajiri walimu TSC.
It is not the business of TSC to dictate on the ministry.
Na wadau wa elimu wanasema kuwa ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Bila shaka ni afueni kwa wanafunzi ambao hawajakuwa na walimu kutokana na sababu tofauti tofauti zikiwemo za kiusalama. Na kaunti kama vile Mandera, Wajir na Garissa zitanufaika pakubwa na mpango huu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.